Naam, baada ya mapumziko hayo mafupi tumerejea tena na sasa ni mapitio ya magazeti yaliyotufikia siku ya leo. Na katika dawati langu hapa kuna gazeti la Dimba, gazeti la Spoti Leo, gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe, Mtanzania, Mwananchi pamoja na Tanzania Daima. Na nikianza na gazeti la Dimba, habari kuu ni CAF yaisogeza Yanga mamilioni, Kaseke Yondani waivuruga Gor Mahia, ambapo mtanange utachezwa hii leo kama nilivyokusomea katika taarifa ya habari. Simba Sport Club ya test mitambo kwa Waarabu. Dortmund wafikia bei kwa Samatta. Sasa muite mheshimiwa, huyu ni Kidoti ama maarufu ni Jokate maarufu kama Kidoti. Shishimbi amtabiria makubwa Makambo. Mzambia akataa jezi namba 27 Simba. Pluijm afagilia kambi ya Uganda. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba anasema wanaimarika. Emery aongeza Arsenal kuitandika PSG. Ana Van Dijk anataka mataji Liverpool. Naam, ni habari katika ukurasa wa mwisho gazeti la Dimba. Kiingia gazeti la Spoti Leo, Okwi ameanza mambo yake Uturuki. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Na Magufuli wapongeza Kilimanjaro Queens. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Raha Yanga inaanza leo kwa Gor Mahia. Habari kamili ni ukurasa wa tatu. Mabeki ligi kuu wamtumia salamu Ali Kiba. Ferguson aeleza alivyokichungulia kifo. Habari kamili ni ukurasa wa 22. Ukurasa wa mwisho gazeti la Spoti Leo ni Salah atawasulubu tena nyota Liva aonya. Watford wawashitaki Everton. Na kwenye habari hii ya Salah atawasulubu tena nyota Liverpool aonya, kuna wasifu wake hapa ambapo jina lake kamili ni Mohamed Salah na alizaliwa mwaka 92 tarehe 15 Juni. Mahali ni Egypt, umri ni miaka 26, urefu ni sentimita 175 na taifa ni kutoka Egypt, nafasi ni mshambuliaji na klabu yake anayochezea ni Liverpool. Kwa kina zaidi jipatie gazeti lako la Sport Leo. Nikiingia katika magazeti yaliyoandika habari za kitaifa na kimataifa katika kurasa zake za mbele, habari kuu katika magazeti yote niliyojaribu kupitia hapa, gazeti la Habari Leo, Nipashe, Mtanzania pamoja na gazeti la Mwananchi na gazeti la Tanzania Daima. Habari tutapakani uteuzi aliofanya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na nikianza na gazeti la Habari Leo, JPM afanye mabadiliko wizara, mikoa na wilaya. Habari kamili ni ukurasa wa 5. Wanawake watatu mbaroni wakipeleka bangi sekondari. Hiyo ni habari nyingine ikiendelea ukurasa wa 3. Waitara afyachuka Chadema akimwaga tuhuma nzito. Habari kamili ni ukurasa wa 2. Na katika michezo ukurasa wa mbele, Kilimanjaro Queens ya Mkuna Magufuli ni baada ya ushindi wao katika michuano ya CECAFA iliyofanyika huko nchini Rwanda. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Habari Leo ni Kilimanjaro Queens ya Mkuna JPM ni baada ya kuifunga Ethiopia mabao 4-1 mjini Kigali huko Rwanda. Na timu hiyo ilitoa ubingwa huo kwa kuwa na uwiano mzuri wa mabao baada ya kulingana point na Uganda iliyoshika nafasi ya pili. Timu hizo zote zimemaliza zikiwa zimelingana point ambazo ni 7. Akizungumza Ikulu Dar es Salaam jana alipokuwa akitangaza mabadiliko katika nafasi mbalimbali za uongozi serikalini, rais alisema, namaliza kwa kuwapongeza timu ya wanawake kwa kutoa ubingwa wa CECAFA. Hizo ni salamu za pongezi kutoka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na Yanga mtihani mgumu leo ni atakapoivaa Gor Mahia ya Kenya, lakini Simba kujipima na wa Morocco Uturuki. Mabeki ligi kuu wa Mgwaya Alikiba. Wanariadha wadanganyifu mwisho wao umefika. Habari kamili ni ukurasa wa 31. Nikilikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo, habari kuu ni mtikisiko. JPM afanye mabadiliko makubwa ya makatibu wakuu, marasi wakuu wa mikoa na wilaya. Habari kamili ikiendelea ukurasa wa pili, na kuna picha hapa za wale ambao walioteuliwa. Kuna Jokate Mwegelo, Teresia Mbando, Eric Shitindi, Profesa Isalete Ole Gabriel na Jerry Muro, David Kafulila, Moses Machali, Meja Jenerali Salum Kijuu na Ally Hapi. Mbunge Chadema abwaga manyanga, ikiendelea ukurasa wa 4 habari hiyo. Lakini habari nyingine ya mikopo bila riba vijana wanawake, habari kamili ni ukurasa wa 12. Katika michezo, Yanga Gor Mahia visasi vita taifa hii leo. Na jaji mkuu aweka msimamo kuhusu rushwa mahakimu. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe, habari kuu ni Yanga Gor Mahia visasi vita taifa leo. Makocha Zaher Keri kila mmoja asema itakuwa mechi. Na Hazard kufungwa kwa unahodha Chelsea. Simba Sport Club kwa vawa Morocco Uturuki. Man United yafika dau kwa Willian, na Guardiola alilia nyota kombe la dunia 2018. Hizo ni dondoo za michezo katika ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe. Nikilikamata gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu ni uteuzi wa kimkakati. Rais Dr. John Magufuli amefanya mabadiliko ya uongozi na kujaza nafasi katika baadhi ya wizara, mikoa na wilaya, huku miongoni mwa waliowateua katika nafasi hizo wakiwa ni wanasiasa watatu waliohamia upinzani. Uteuzi mpya hapa, katika safu ya uteuzi mpya kuna David Kafulila akiwa ni katibu tawala wa mkoa wa Songwe, lakini kuna Jokate Mwegelo mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Jerry Muro mkuu wa wilaya ya Arumeru na Moses Machali mkuu wa wilaya ya Nanyumbu, Zainabu Kawawa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, Protbas Katambi ni mkuu wa wilaya ya Dodoma na Brigedia Jenerali Marco Gaguti ni mkuu wa mkoa wa Kagera. Hawa ni waliopanda na kutoka wakuu wa wilaya kwenda wakuu wa mikoa. Lakini pia kuna Ally Hapi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Iringa kutoka mkuu wa wilaya. Waliostaafu ni Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu na Meja Jenerali mstaafu Rafael Muhuga pamoja na Chiku Galawa. Habari nyingine, mbunge Waitara atoa sababu tatu kuhama Chadema, ambao yaandika barua kumjibu Zitto naye amshangaa. Katika kimataifa, kiongozi upinzani kuwania urais akiwa gerezani. Ni nani huyo? Habari kamili ukurasa wa 20. Kitwanga afichua siri sakata la Lugumi na Ozil Lacazette wapeleka kilio PSG. Ukurasa wa mwisho gazeti la Mtanzania, Yanga kamili kupindua matokeo kwa Gor Mahia, dau la Hazard kumfunika Neymar. Hizo ni habari zilizoko katika ukurasa wa mwisho gazeti la Mtanzania. Nikishika gazeti la Mwananchi, habari kuu ni Magufuli ateua wapinzani kuongoza wilaya, wapinzani kwenye mabano, wamo Kafulila, Katambi na Machali, Jokate, Jerry Muro, Waula, Kisarawe na Arumeru. Wenyekiti wa Chadema wamng'oa mbunge Ukonga, na mambo matano ya kuzingatia kabla ya hujaingia ba, na picha walioungana kutenganishwa, pacha walioungana kutenganishwa Muhimbili. Hizo ni dondoo katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Na aliyenusurika kunyongwa ahofia maisha. Na kuna habari picha hapa ni Zawadi Baba. Huu ni mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete akiwa amebeba zawadi ya picha aliyopewa kwa niaba ya baba yake Rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete kwa kutambua mchango wake katika ujenzi wa kanisa Katoliki parokia ya Kigurunyembe mkoani Morogoro. Zawadi hiyo ilikabidhiwa na askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo hapo juzi. Na habari nyingine ni Trump, viongozi Afrika wanamnyima furaha Obama. Habari kamili ni kurasa wa 21. Escrow sakata la Jairo vya msumbua uto, na mazishi ya aliyefia mikononi mwa polisi yazua kizaza. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Ukurasa wa mwisho gazeti la Mwananchi, kwa Yanga hii waleteni Gor Mahia. Na hapa ikionyesha picha ya Faisal Shishimbi na Tambwe. Nyota Simba wapagawa kwa ufundi wa Mbelgiji. Hizo ndizo habari zilizoko katika ukurasa wa mwisho gazeti la Mwananchi. Nikimalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu ni yamemshinda mbunge wa Ukonga abwaga manyanga Chadema, Mbowe wataka wanachama watulie wakati bahari ikimwaga uchafu. Zitto amshangaa kujiunga na CCM wakati Lissu yupo hospitalini.
na viongozi wengine kortini. Na kuna kauli hapa ya Freeman Mbowe anasema hampaswi kushangaa baadhi yetu kuishia njiani. Nina hakika na imani kuwa hatakuwa wa mwisho kutoka. Yamkini wako maelfu ambao wanapanda treni yetu kila siku, so kila atokaye ni hasara kwa chama. Na kuna kauli hapa ya Zitto Kabwe akisema viongozi wa chama chako karibu wote ngazi ya taifa wana kesi inayotaharisha kuwaweka jela. Watu wanauawa na kupotea kila siku, halafu unajiunga na hao wanaosababisha hayo. Kweli Mwita? Hiyo ni kauli ya Zitto Kabwe. Waliotoka upinzani wang'aa UDC kwa wa JPM. Hiyo ni habari nyingine. Makada CCM waendeleza kilio cha kutoswa. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Na dondo nyingine za habari katika gazeti la Tanzania Daima, Maalim Seif afadhali ukoloni kuliko CCM, wanawake mbaroni kwa kuwauzia wanafunzi bangi, na hatima ya Yanga CAF ni hii leo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima, habari za michezo, hatima ya Yanga ya CAF ni leo, inashuka dimbani kwa Gor Mahia huku ikikosa huduma za Yondani na Tambwe. Mwali wa CECAFA Challenge asafirishwa kwa basi, wa Morocco kuipima Simba Uturuki. Ni habari nyingine ikiendelea katika ukurasa wa 23. Aslay awataja Bongo Movie anaowazimia. Naam, na nimekamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti la Tanzania Daima. Ni magazeti yaliyotufikia hii leo ni Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe, gazeti Habari Leo, gazeti Sport Leo, gazeti la Bingwa na gazeti la Tanzania Daima. Na kwa sasa tupate mapumziko mafupi, nikirejea hapa ni mada ya siku ya leo.